Yes, hii ni ENEWS ya EastAfricaTV. Linex anasema kwamba ukimya wake wa zaidi ya miezi 11 nje ya Bongo Flevar, of course ulikuwa ni ukimya wenye mambo mengi. Alikuwa anajipanga kurudi kama Linex mpya. Kama ambavyo nimekufahamisha pia he was recording an album, alikuwa anarekodi album ambayo album hiyo inaweza kutegemea kutoka mwaka huu. Kwenye ENEWS ya EastAfricaTV anazungumza.
I'm sorry, baby nisamehe, hili sio kosa langu, ni moyo wangu umependa kwingine.
Ukimya wangu pia una vitu vingi. Ukimya wangu pia ilikuwa lazima niangalie kwamba wapi nakosea, wapi nafaulu. Kwa hiyo sasa najua weakness yangu iliyokuwepo kwenye game, wapi nilikuwa nafaulu. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue kwamba yani natamani nione kama nakuja kama artist ambaye hajawahi kujulikana kwenye muziki. Mimi na hit kibao nyuma yangu, lakini the way ninavyotaka kuendesha muziki wangu itakuwa kama utafikiri ndio nimestart game yangu.
Kuna mengi ambayo unataka uyatoe kwenye yule Linex wa nyuma ambaye tunamfahamu.
Of course, lakini siwezi kusema saizi kwa sababu na vitu vingi ambavyo na plan kufanya.
Unakuwa unahisi ulikuwa unakosea wapi nyuma?
Siwezi kusema, ni siri yangu. Maisha ni
Lakini kuna kitu ambacho unaona bado Linex alitakiwa awepo hajafika.
yeah, of course.
Kuna mahali ambapo tunapatafuta.
Ndani yako unajua kabisa ni na mziki mkubwa sometime kuliko hata sehemu ambayo nipo. Alafu pia nilikuwa lazima nijitafute kwa sababu sitaki kuwa kwenye competition na wasanii ambao hawana vipaji.
Unabadilika?
Yaani sitakiwi kuwa kwenye competition na artist yote ambaye hana kipaji.
Kama
Sijui yani. Yani kwa sababu kuna, and there is no way yani kwamba labda tunaenda kwenye show nimelipa 5 million alafu kuna waki kalipa 5 million pia alafu najua nige hana talent. That's bullshit.
wasanii wa bongo wengi hawana talent.
Sijasema hivyo, nimekwambia sitaki, yani nilitakiwa nikae kimya when I came back to the game, sawa, nirudi na yani kwa njia nyingine, yani kwa sababu I don't wanna be in a competition with work MCs au work artist. Kwa sababu wake wanapishana, anatoka waki huyu anaingia waki huyu. They don't live, umenielewa, hawaishi. Kwa hiyo sasa sitaki kuwa kwenye competition na wasanii ambao hawana vipaji. Kwa hiyo ilikuwa lazima nikae kimya, when I came back to the game ni choose njia ambayo itanitofautisha na wale, kuanzia kwenye respect mpaka kipato. That's it.
I'm in love with another woman. I'm sorry, baby nisamehe, hili sio kosa langu.
Baada ya kuvunja ukimya 2018, Linex Sunday Mjeda akatoa video ya kwanza na wiki iliyopita ametoa video ya pili, na of course naweza nikasema ni miongoni mwa zile video ambazo zimekuwa ni kama disappointment hivi kwenye career ya muziki ya Linex, kwa sababu kwa Linex na jina lake kubwa na uzoefu wake kwenye muziki wa Bongo Flevar na kutayarisha video na industry hii, sio video ambayo angetakiwa afanye Linex. Ukianza tu hata na dress code yake, ukiangalia alichokivaa na muda ule au wakati ule ambao na eneo lile ambao amevalia hicho kitu ambacho amekivaa haviendani kabisa na the script is just wrong, umeona bana, kuanzia mavazi. Lakini of course kwenye interview anajitetea na kusema kwamba anajifananisha na JT na Justin Timberlake kwamba alikuwa sipo sana kwenye video yake. Anyway, Linex tunaye kwenye ENEWS.
Watu waangalie si lazima kila mtu afanye video kwenye magorofa. Angalia video tu mpya ya Justin Timberlake, angalia ina viewers wangapi na angalia wimbo umekuwa mkubwa. Marekani kwani hakuna magorofa? Justin Timberlake akuona magorofa kaenda zake kufanya zake video kwenye poli fresh. Umeelewa? Point kwa sababu yani point ilikuwa ni kuna vitu tu yani kuwaonyesha watu yani kwenye ile video vitu fulani vidogo dogo tu yani.
Kama
Kwa sababu nilikuwa nataka ni shoot ile video peke yangu. Yaani ratiba yangu nilikuwa nataka ni show tu feeling yangu alone, kusiwe na fame wala nini wala nini. Yaani nitumie nguvu tu yani ya feeling yangu ya muziki wangu kufanya ile video. Lakini watu wakaona hapana bwana, hii sio sawa. Lakini ratiba yangu nilikuwa nataka kwenye video nionekane peke yangu, nisiwe na mtu yoyote kwenye.
usivae vizuri kuonyesha kwamba umepanic na you are sorry.
Sijavaa vizuri. Arusha tunapajua hali ya hewa jinsi ilivyo, nimevaa pullover kwa sababu kulikuwa kuna baridi pia.
Rasta muonekano mpya.
Lakini nimenyoa, nimezipunguza tena.
Baby, I'm sorry. This is how I feel. I'm in love with another woman. This is how I feel. I'm sorry. Baby, I'm sorry.